Naam, leo hii ninalo shairi ambalo ningependa tukaweze kuliangazia na mwishowe baadhi ya maswali ambayo yanatokana na shairi lengwa. Kwa hivyo, ungana nami tunapochambua hili shairi kutokana na maswali ambayo tutayashughulikia baada ya kulisoma shairi. Nitalisoma shairi lifuatavyo. Wito nimeitikia, elimu ni kila kitu. Wanafunzi karibia, mawazo yasiwe butu. Shuleni tukiingia, tutoke tukiwa watu. Masomo kweli bahari, tuoelee kwa ustadi. Vitabu tukichambua, akili pevu tutapata. Mafumbo tuyafumbua, maarifa tutayakamata. Kurasa tukifungua, nyayo tutazifuata. Masomo kweli bahari, tuogelee kwa ustadi. Walimu wametufunza, kujikaza ni lazima. Maisha tukiyatunza, tutaukwea mlima. Umakini uwe kwanza, tutaepuka kukwama. Masomo kweli bahari, tuogelee kwa ustadi. Darasani ukifika, zingatia utulivu. Fahamu unachotaka, uepuke maumivu. Kila wakati andika, usikubali uvivu. Masomo kweli bahari, tuogelee kwa ustadi. Mwakani kunapokucha, gredi nyingine kubisha. Kumbukizi ziwe picha, tulipotumia shisha. Kando kando tukificha, mwishowe tutashirikisha. Masomo kweli bahari, tuogelee kwa ustadi. Kwa hivyo, hilo ndilo shairi ambalo ningependa tukaweze kupitia baadhi ya maswali ambayo yanatokana na shairi lenyewe. Kwa hivyo, swali la kwanza linasema kwamba shairi hili ni la bahari gani? Shairi hili ni la bahari gani? Na utapata kwamba bahari ya shairi hili ni ile bahari ya tarbia, bahari ya tarbia. Maana tunapozungumzia bahari ya tarbia utapata kwamba kila mshororo, samahani, kila ubeti una jumla ya mishororo minne. Swali la pili, taja ujumbe mmoja unaojitokeza katika shairi ulilolisoma. Na tunapozungumzia ujumbe katika shairi, tunazungumzia kuhusu maudhui yanayojitokeza katika shairi. Na shairi hili maudhui ambayo yanajitokeza waziwazi ni maudhui ya elimu. Maana tunaanza na wito nimeitikia, elimu ni kila kitu. Kisha mshororo wa mwisho unasema kwamba masomo kweli bahari, tuogelee kwa ustadi. Kwa hivyo utapata kwamba maudhui ama ujumbe unaojitokeza katika shairi hili ni ujumbe wa elimu. Twende kwa swali la tatu, lasema kwamba je, dhamira ya mwandishi wa shairi hili ni ipi? Kwa hivyo tunapozungumzia dhamira tunazungumzia kuhusu lengo la mwandishi kwa kuandika shairi hili. Na lengo lake lilikuwa kutufahamisha kuithamini elimu na kuitilia maanani. Kutufahamisha kuithamini elimu na kuitilia maanani. Maana ukienda katika ubeti wa 4 wanasema kwamba darasani ukifika zingatia utulivu, fahamu unachotaka, uepuke maumivu. Kila wakati andika, usikubali uvivu. Masomo kweli bahari, tuogelee kwa ustadi. Kwa hivyo utapata kwamba tunafahamishwa kuithamini elimu na kuitilia maanani. Twende kwa swali la 4 ambalo linasema taja mbinu moja ya lugha inayojitokeza katika shairi hili. Na mbinu inayojitokeza tutaenda kwa mshororo wa mwisho ambao unasema masomo kweli bahari. Kwa hivyo tunaposema masomo kweli bahari, masomo yanalinganishwa moja kwa moja na bahari. Kwa hivyo hiyo mbinu ambayo ni ya kulinganisha vitu viwili moja kwa moja tunaita stiari. Stiari. Tuende kwa swali la mwisho ambalo ni la 5. Taja muundo wa shairi hili ukirejelea vina. Taja muundo wa shairi hili ukirejelea vina. Na utapata kwamba katika shairi letu kunavyo vina vya kati na vina vya mwisho. Kwa hivyo itabidi mwanafunzi akaweze kutaja iwapo vina vya kati na vya mwisho vinabadilika katika kila ubeti, itabidi mwanafunzi akaweze kuorodhesha. Kwa hivyo utaenda katika ubeti wa mwisho, samahani, katika ubeti wa kwanza vina vya kati ni a na vina vya mwisho ni tu. Ukienda kwa ubeti wa pili vina vya mwisho ni a na vina vya kati samahani ni a na vina vya mwisho ni ta. Ukienda kwa ubeti wa tatu vina vya kati ni za na vina vya mwisho ni ma. Na ukienda kwa ubeti wa nne vina vya kati ni ka na vina vya mwisho ni vu. Na ukienda katika ubeti wa mwisho ambao ni wa tano, vina vya kati ni cha na vina vya mwisho ni sha. Kwa hivyo hivyo ndivyo utakavyotaja muundo wa shairi ukirejelea vina. Na kumbuka ushairi huwa na maswali matano na kila swali ni alama moja. Kwa hivyo iwapo mwanafunzi atajibu maswali yake kwa njia hivyo, basi atakuwa na uwezo wa kujizolea alama zote tano bila tashwishi yoyote ile. Kwa hivyo huo ndio uchambuzi wa shairi hilo. Iwapo una swali lolote kuhusu shairi lenyewe ambalo nimechambua, wacha ukaweze kuweka swali lako katika sehemu ya maoni hapo, na nitakujibu kwa wakati ambapo nitapata hilo swali lako. Asante, na iwapo huja subscribe, wacha ukaweze kusubscribe.